Meneja habari wa klabu ya Yanga Amini Ali Kamwe ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na ishu kubwa ni kuhusiana na klabu ya Yanga kufungiwa kusajili ndani lakini pia na nje, na yote kwa yote katika barua ya CAF ni kuhusiana na uhamisho wa wachezaji kuto kufuata zile protocol, lakini pia na full information ya kile ambacho klabu ya Yanga ilikopo inafanya katika usajili wake. Sasa big thing ni kwamba tusichokijua na amini kwamba yani hizi ni chuki binafsi kutoka kwa rais wa CAF Mene Patrice Motsepe, kwa sababu hebu imagine kwa nini ishu hii ije itokee siku hizi ambazo kumekuwa na gumzo kubwa sana baada ya goli la utata. Sasa hii ni mbinu ya kiakili sana, ili mradi tu kuweza kuwazima kiakili, yani kuwatuliza wana Jangwani, ili mradi tu asiweze kuchafuliwa CV yake mimi Rais Patrice Motsepe. Sasa kama tunavyojua rais wa CAF na rais wa FIFA hawawezi wakawa maadui. Kwa hiyo kitu ambacho huenda kikawa kinazidi kumtengenezea legacy mbaya rais wa CAF, basi rais wa FIFA ni Rais Infantino amekuwa bega kwa bega na rais wa CAF ili mradi tu kuto kuchafuliwa CV yake. Sasa endapo klabu ya Yanga ingeendelea vile vile kukiwa hakuna makosa, basi CV yake ilikuwa inaharibiwa vile vile. Sasa kwa kutumia akili ya kawaida ni kwamba ameamua kutafuta makosa ambayo huenda yakafanya klabu Yanga ikatulia kimorali na ili mradi tu asiweze kuchafuliwa CV yake katika ile ishu ya dhuluma ya goli ameweza kulifanya dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hapa jibu kamili, lakini pia na kiutu uzima ni kwamba hii ni chuki binafsi kutoka kwa rais wa CAF, lakini sio kwamba kesi hii ilikuwa kwamba imeweza kuanza leo ama jana, bali ni kesi ambayo kama wangeamua kuitoa basi ilikuwa ni kesi ya muda na majibu pia na maamuzi wangeyatoa mapema sana, sio tu hivi karibuni baada ya sekeseke hili la goli, basi ndio naambia mambo yanaanza kuchimbuliwa. Yaani ukisikia makaburi yanafukuliwa, basi hizi ni chuki ambazo ziko wazi, lakini pia kila mmoja ameweza kujionea na anazidi kujionea na bado tutaendelea kujionea.